Kwa hiyo ni jambo zuri sana kweli, inampa mtu uhuru wa kuwa na amani, wa kuwa na furaha. Haleluya! Ni wakati mwingine tunazidi kusonga mbele, haturudi wapi? Huwa nasema siku zote haturudi nyuma. Huwa napenda watu ambao wanasema au wanatoa sauti, haturudi nyuma. Haleluya! Tunazidi kusonga mbele kwa utukufu wa jina la Bwana. Haleluya! Ujumbe wa leo unasema kuna mtu aliyezaliwa kwa ajili yako. Kuna mtu aliyezaliwa kwa ajili yako. Kuna mtu aliyezaliwa kwa ajili yako. Haleluya! Kuna mtu aliyezaliwa kwa ajili yako. Kuna mtu aliyezaliwa kwa ajili yako. Mtu huyo ni nani? Nitakwenda kukuonyesha. Kuna mtu aliyezaliwa kwa ajili yako. Kuna mtu aliyezaliwa kwa ajili yako. Haleluya! Mtu huyo ni nani? Twende tukamfahamu. Wakati mwingine unisikilize kwa makini, kwa sababu wasibahatishi. Wakati mwingine mafanikio ya mtu hayategemei maombi yake. Wakati mwingine baraka ya mtu haitegemei kufunga kwake, isipokuwa inamhitaji mtu aliyezaliwa kwa ajili yake. Kuna saa ambayo kuomba kwako si kitu, kwa sababu kile unachokiomba hakihusiani na maombi. Sisemi hivyo siombe, isipokuwa kuna mambo Mungu anasema ombeni, na kuna mambo anasema bisheni, na kuna mambo anasema tafuteni. Kuna vitu vya kuomba, lakini sio kila kitu utaomba. Kuna kingine anakuambia tafuta, na sio kila kitu utatafuta. Kuna kingine anakuambia bisha, utafunguliwa. Lazima ujue kanuni za Mungu na jinsi ya kuenenda naye ili uweze kufanikiwa. Sio kila jambo utasema tuombe, na sio kila kitu utasema tuombe. Kuna saa ambayo si maombi tena, Mungu anasema bisheni, mtafunguliwa. Kuna saa Mungu anasema ayatendaye mapenzi yangu, ayafanyaye ya kwangu, nami nitashughulika na ya kwake. Kuna saa fanya cha Mungu, sio kuomba. Fanya cha Mungu ili Mungu ashughulike na cha kwako. Lazima tuwe na akili ya kutembea na Mungu anaposema, tusikariri. Hatufanikii kwa sababu tunajiita waombaji, na sio kila kitu utaomba. Kuna wakati ili uweze kufanikiwa au baraka fulani iwe ya kwako, ya kupaswa kutane na mtu aliyezaliwa kwa ajili yako. Kuna wakati sio kwa sababu wana wa Israeli wanalia katika nchi ya Misri. Hapana. Mungu angetamani sana au alitamani kuwatoa mapema, lakini yule mtu ambaye angepaswa kuzaliwa kwa ajili yao alikuwa bado hajaonekana. Kuna saa unaweza kuona Mungu anachelewa, kumbe anasubiri mtu azaliwe kwa ajili yako ili uweze kutolewa ndani ya magonjwa hayo, ili uweze kutolewa ndani ya dhiki hiyo. Wana wa Israeli wamekaa muda mrefu sana, wanaumia na kuteseka miaka ya kutosha, lakini kumbe Mungu anapowatazama anatamani kuwatoa, lakini Musa hajazaliwa. Anapotamani kushuka anasema Musa hajazaliwa, lakini alipozaliwa na Farao alipoinuka ya kwamba wauawe, akasema hapana, kilichozaliwa kwa ajili ya fulani huo hakifi. Lazima kisimame kikamwondoe fulani kwenye magonjwa, lazima kisimame kikamtoe fulani kwenye ukame, lazima kisimame. Musa akasimama, hakuuawa kwa sababu hajazaliwa kwa ajili ya Farao, amezaliwa kwa ajili ya Waebrania, amezaliwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Yawezekana jirani aliyekaa hapo karibu yako amezaliwa kwa ajili yako, lakini ni kwa vile haujui, na ndio maana kuna baadhi ya baraka umezikosa kwa sababu haujakutana na Musa. Huyo ndiye mwenye fimbo ya kukutoa katika nchi ya mateso. Huyo ndiye mwenye fimbo ya kukutoa chini ya mkono wa Farao. Huyo ndiye mwenye fimbo ya kukutoa mahala pa waganga wa giza. Haujakutana na Daudi ambaye kwa huyo ataanguka Goliati. Kuna saa ambayo sio kila jeshi litaangusha adui.
Anasubiriwa mtu aliyezaliwa kwa ajili ya Goliati. Ni nani aliyezaliwa kwa ajili yako? Ni nani ambaye ameandaliwa kwa ajili yako? Sio kila mtu atampiga Goliati, hapana. Yuko mmoja anaitwa Daudi. Na sio kila mtu atawatoa wana wa Israeli. Alikuwepo Haruni, alikuwepo Miriam, walikuwepo watu wengi sana ambao Mungu angewatumia, lakini hawakuwa wamezaliwa kwa ajili ya hiyo. Kuna mtu kazaliwa ili wewe ubarikiwe. Kuna mtu kazaliwa ili aongee wewe uvuke. Kuna mtu kazaliwa ili aushushe moto katikati ya maadui zako. Kuna mtu kazaliwa ili aseme nenda ili uvuke bahari ya Shamu. Kuna mtu amezaliwa ili uvuke Yordani iliyoko mbele yako. Kuna mtu amezaliwa ambaye atasema moto wa tanuru nyamaze kimya. Kuna mtu amezaliwa, huyo ndiye mtafute. Kuna saa mwambie Mungu, mdhihirishe aliyezaliwa kwa ajili yangu. Yawezekana nimeomba sana lakini bado sijapata kitu. Yawezekana nimelia sana juu ya ugonjwa huu lakini hauondoki Bwana. Ni nani aliyezaliwa kwa ajili ya kunena na ugonjwa huu? Ni nani aliyezaliwa kwa ajili ya kutamkia maskini huu ondoka? Kuna wakati mwanamke ana madeni, lakini ili madeni yaondoke, haijalishi yeye ni mtu wa familia ya wana wa manabii, lakini bado ana madeni. Ilipaswa kuna mtu azaliwe. Mtu huyo anaitwa Elisha. Alipofika nyumbani kwake akamwambia, kuanzia leo madeni yamefutika, nenda kauze haya mafuta ulipe deni yako, na itakayosalia utumie wewe na nyumba yako. Kuna saa afike mtu aliyezaliwa kwa ajili yako, ndipo uweze kufanikiwa. Tunashindwa kwenda kwa sababu wengi wao tulio nao sio watu ambao wamekusudiwa kwa ajili yetu. Badala yake ni watu ambao kwa kuwa nao tunapitia wakati mgumu, kwa kuishi nao tunapitia wakati mbaya. Sio kila mtu utakapokutana naye ni mzuri kwa ajili yako, na sio kila mtu unayemwona amezaliwa kwa ajili yako. Unapoona kuna mtu kadri anapokusogelea maisha yako yanazidi kuharibika, kadri anapokusogelea moyo wako unazidi kuumia, kadri anavyozidi kuwa na wewe unazidi kupata shida, huyo hajazaliwa kwa ajili yako. Huyo hajazaliwa kwa ajili yako. Mwambie jirani yako, huyo hajazaliwa kwa ajili yako. Kuna mambo fulani ili aweze kuvuka au uweze kuyamiliki, kutana kwanza na mtu aliyezaliwa kwa ajili yako. Na ndio maana kuna wakati ambao watu wengi walikuombea, lakini ulipokutana na yule ambaye amezaliwa kwa ajili yako, ana kusudi la Mungu ambalo linayazungumzia maisha yako wewe. Kusudi la Mungu lililobeba linayaongelea vizuri sana maisha yako, linaizungumzia vizuri sana familia yako. Unapokutana na mtu huyo akatamka juu ya familia yako, inafunguka. Unaweza kuona shida uliyokuwa nayo inafutika. Lakini kwa nini mtumishi fulani aliongea kwako haikuwa? Ni kwa sababu hakuzaliwa kwa ajili yako. Huyo amezaliwa kwa ajili ya mtu mwingine, na wewe umezaliwa kwa ajili ya mtu mwingine. Mtoto uliyemzaa kwa ajili ya mtu mwingine. Siku akikutana naye umaskini alio nao mtu yule unaondoka, kwa sababu mwanao atafanyika baraka kwa mtu yule, kwa sababu mimi nimekuwa baraka kwa ushuhuda. Maanake kila anayekutana na mimi lazima afunguliwe, kila anayekutana na mimi lazima aondolewe kwenye shida, kwa sababu nimezaliwa kwa ajili yake. Na unapokutana na mimi, ninasema sio kwa sababu nimesema, ni kwa sababu kusudi nililonalo linayazungumzia maisha yako, lina utatuzi wa shida yako. Kusudi nililonalo lina ufafanuzi wa jinsi gani unavyotakiwa kuishi. Kusudi la Mungu lililonalo lina njia za wewe ufanye nini ili uvuke. Kusudi la Mungu lililonalo lina namna ya mamlaka na fimbo ya kukuvusha na kuwapasua maadui wanaokufuatilia. Wanapoingia kwa njia moja, kusudi nasema watatawanyika kwa njia saba. Nami nasema Mungu akakukutanisha na mtu ambaye amezaliwa kwa ajili yako. Yawezekana jirani yako ndiye mwenye baraka zako, lakini kwa kuwa unamchukia, na ndio maana baraka hizo hazionekani. Kuna saa Mungu anasema fanyeni kwa bidii sana kuwa na amani na kila mtu, kwa sababu haiwezekani. Kuna saa jirani yako ndiye mwenye baraka zako, lakini kwa kuwa umepishana naye, Mungu anasema unapishana na gari ya muujiza, kwa sababu huyo jirani ndiye aliyebeba muujiza wako, ndiye aliyebeba uzao wako, aliyebeba baraka zako. Unapopishana naye, maanake ni kwamba umekosa baraka. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, kwa sababu miongoni mwao kuna mmoja alizaliwa kwa ajili yako. Haleluya! Miongoni mwao kuna mtu aliyezaliwa kwa ajili yako. Yesu akazaliwa, Yesu alipozaliwa hajazaliwa ili azaliwe, amezaliwa kwa ajili ya mimi na wewe. Kumbe kila kilichozaliwa ambacho ni mwanadamu kimezaliwa kwa makusudi. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa kihasara, hakuna mwanadamu aliyezaliwa bahati mbaya, ila wanazaliwa katika njia tofauti tofauti. Wanazaliwa kwenye njia za uzinzi, wanazaliwa kwenye njia za haki, lakini kila aliyezaliwa ni kwa ajili ya mwingine. Lakini ni bora zaidi kwa wanaozaliwa ndani ya haki. Haleluya, haleluya! Kwa maana urithi wao utakuwa ni mkubwa, utakuwa ni mkubwa. Yesu akazaliwa. Kumbe ili sisi tung'ae, kuna mtu anapaswa kuzaliwa kwa ajili yetu, kuna mtu anapaswa kuzaliwa kwa ajili yangu. Ili mimi niwe kuhani, lazima kuna mtu anatakiwa kuzaliwa ili niwe kuhani. Ili wewe ufanikiwe, kuna mtu ambaye amezaliwa kwa ajili ya mafanikio yako. Maanake yeye atafanyika baraka kwenye maisha yako, yeye atafanyika nuru kwenye maisha yako. Unapokutana naye, maanake ni sawa umekutana na kile ambacho ulikuwa ukikiomba, maana ndani ya kusudi alilonalo kimebebwa kile kitu ulichokuwa unakihitaji. Haleluya, haleluya. Ili niwe mtumishi, nilipasa nikutane na aliyezaliwa kwa ajili yangu. Nilikutana na Yesu, na Yesu alizaliwa kwa ajili yangu, na kwa sababu hiyo alikuwa na madaraka kwa ajili yangu, akanivika madaraka hayo, na kwa sababu nilikutana naye, na ndipo nikafanyika kuwa kuhani kwake. Lakini mtu mmoja anaitwa Sauli, Mtume Paulo, wakati bado hajakutana na aliyezaliwa kwa ajili yake, alikuwa bado ni mtu anayewaza vibaya, alikuwa bado ni mtu anayetafakari mabaya, anawaza kuwaua watakatifu wa Mungu, kwa sababu bado hajakutana na yule aliyezaliwa kwa ajili yake. Lakini wakati maandiko yanasema, wakati anatembea kuielekea njia inayokwenda Dameski, akakutana na aliyezaliwa kwa ajili yake. Yesu akamwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi wewe? Akatokea aliyezaliwa kwa ajili yake. Baada ya hapo, Yesu akamwambia, wewe si kwa ajili ya dini ya Kiyahudi, wewe si kwa ajili ya makuhani wa Yerusalemu, wewe si kwa ajili ya maagizo ya Yerusalemu, wewe si kwa ajili ya maagizo na namna ya barua mbalimbali kutoka kwa hao makuhani. Wewe ni kwa ajili ya Israeli, na wewe ni kwa ajili ya mataifa, na wewe ni kwa ajili ya falme. Maanake ni kwamba chukua jina langu kwa ajili ya wafalme, kwa ajili ya Israeli, si kwa ajili ya kuua, hapana, ni kwa ajili ya kuihabarisha habari njema ya ufalme wa mbinguni kwa watu wa Israeli, kwa watu wa mataifa na kwa wafalme. Hicho ndicho ambacho umezaliwa kwa ajili yao. Haujazaliwa kwa ajili ya kuua, umezaliwa kwa ajili ya kuokoa, umezaliwa kwa ajili ya kuchukua jina langu. Yesu akamwambia Anania, nenda kamwambie Sauli ya kwamba wewe ni kwa ajili ya Israeli, ni kwa ajili ya wafalme. Sauli akakaa akajua, aha, kumbe kuzaliwa kwangu si kwa ajili ya kuua, ni kwa ajili ya mataifa wamjue Bwana, ni kwa ajili ya Israeli waliomwasi Bwana wageuke wamtazame Mungu, ni kwa ajili ya falme, maanake ya watu wenye mamlaka, nao wageuke wamgeukie Bwana. Aha, kumbe nimezaliwa kwa ajili ya watu hao. Maandiko yanasema ya kwamba naye Sauli akazidi sana kumhubiri Kristo, akisema yeye ndiye Bwana na Mwokozi. Nao wale wazee wa Yerusalemu waliposikia wakachukia sana, lakini kwake Paulo ilikuwa ni amani, kwa sababu anakitumikia kile alichozaliwa kwa ajili ya hao. Maanake akasimama kuwatangazia wale wa Israeli, Yesu yu hai na anataka maisha yenu. Akatembea kwa mataifa, akaenda kwa Korinto, akaenda kwa Filipi, akaenda Efeso, akaenda kwa Galatia, kwa Wathesalonike, akakutana na Timotheo, naye akamwambia, wewe ni kwa ajili ya Yesu, maana nimezaliwa kwa ajili yako, nifuate. Nimezaliwa kwa ajili ya Filemoni, nifuate. Nimezaliwa kwa ajili ya Tito, nifuate. Nami nimezaliwa kwa ajili yako. Msikie Bwana anachosema siku ya leo, utakwenda kuinuliwa kwa jina la Yesu. Kuna wakati lazima ukae, mwambie Bwana, ni nani aliyezaliwa kwa Ajili yangu, huyo ndiye mfunue Bwana, kwa sababu akiongea juu yangu ninaiona nuru yako, akiongea juu yangu malango yanafunguka, akiongea juu yangu. Maana sio kila mtu atazungumza kwako utaiona baraka. Kuna ambao hawajazaliwa kwa ajili yako kabisa. Sio kila nati ukiifunga mahali itafiti. Kuna wakati unapoilazimisha nati ni ndogo, tafuta inayofiti. Ukikaza gari yako inatembea vizuri, ukikaza baiskeli yako inakuwa imara, ukikaza huduma yako inakuwa safi, ukikaza hautarudi nyuma, hautatikiswa. Aha, sisi ni watu ambao tunalazimisha linati lipana, unalazimisha liingie, baada ya muda linaondoka, unarudi nyuma. Tunalazimisha kitu kidogo kuingia katika sehemu kubwa. Maanake ni kwamba tunawalazimu wale watu ambao hawajazaliwa kwa ajili yetu wawe na sisi, badala yake unafanyika mkosi kwenye maisha yako. Na ndio maana kuna saa siku ilipokutana na fulani ndipo maisha yako yalipoharibika, lakini kuna siku ulipoachana naye ndipo nuru ulipoiona, kwa sababu ulikutana na mtu ambaye hajazaliwa kwa ajili yako. Haleluya! Kuna wakati mwambie Bwana, yawezekana jambo hili nimeliomba sijaliona, nina hakika ya kwamba kuna aliyezaliwa kwa ajili yangu juu ya jambo hili. Sio kila mtu angepewa fimbo ya Musa, na sio kila mtu angesimama mbele ya bahari ya Shamu ikagawanyika. Hapana. Na hata Musa alipochoka kuinua mkono wake, maana yake ni kwamba aliwekewa vitu ili aweke mkono wake, na hata haikutosha, wakaushika ule mkono. Hakuna mtu aliyeshika ile fimbo badala ya Musa eti nenda ukapumzike. Hapana, Musa ndiye aliyezaliwa kwa ajili ya kugawanya bahari, na ikiwa ni mimi, bahari iliyoko rohoni kwako igawanyike, upite kwa jina la Yesu. Bahari iliyosimama katika ulimwengu wa roho iondoke, na ikiwa ni mwanao asimame kwa zamu yake. Bahari iliyofunga mji wako iondoke kwa jina la Yesu. Aha, nataka niongee na watu ambao wanataka kuvuka leo, wanaijua thamani ya mtu aliyezaliwa kwa ajili yao. Haleluya! Sio kila mtu ni mfalme. Samueli anamwambia Yese, anamwambia nisikilize, kusanya wanao wote waje hapa katika sadaka ya jioni, maana Bwana anatafuta mtu wake aweze kumtawaza awe mfalme. Alipowakusanya watoto wake, Roho Mungu akamwambia Samueli, bado bado, sio hawa. Samueli akamuuliza Yese, kwani hawa ndio wanao? Hakuna mwingine? Yese akasema, ninako kadogo kako kanachunga. Naye Samueli akamwambia, mwite naye aje hapa, kwa sababu sio kila aliye mtoto wako ndiye anatakiwa kuwa mfalme. Hapana, kuna aliyezaliwa kwa ajili ya ufalme. Je, ni nani ndani ya familia yako aliyezaliwa ili ashike fimbo ya utawala? Inawezekana kuna saa wewe unalazimisha kuwa mfalme, lakini kumbe haujazaliwa kuwa mfalme. Unalazimisha utawala, haujazaliwa kuwa mtawala. Na sio kila mwanadamu ni rais, na ndio maana aliondoka Magufuli akaingia Samia. Sio kila mtu anapotaka tu awe rais, hapana. Kuna aliyezaliwa kuwa rais na kuna aliyezaliwa kuwa balozi, aliyezaliwa kuwa daktari. Sio watu wote ni marais, hapana. Lazima ujue kwamba umezaliwa uwe nani. Hiki ndicho kitu ambacho kilimkosi sana mtu anaitwa Paulo, kwa sababu hakujua amezaliwa kwa ajili gani. Yeye alichokurupukia ni kuanza kuwaua au kutafuta watu wanaolitilia jina la Bwana na kuwatesa, kuwafunga katika magereza. Ni kwa sababu hakujua. Sio kila mtu kwa sababu ni fulani au ametoka katika ukoo wa kifalme basi awe mfalme. Hapana. Na ndio maana utawala huu wa Israeli ulikuwa hauendi kwa sababu kila mtu ni Israeli. Hapana, unakwenda kwa sababu kuna fulani amezaliwa ili awe mfalme. Sio kila mtu atakuwa mfalme. Kuna mtu ambaye amezaliwa kwa ajili ya baraka yako. Sio kila mtu au sio kila mtumishi atakubariki utabarikiwa. Kuna alizaliwa kwa ajili ya kukubariki na kuna aliyezaliwa kwa ajili ya kukufungua kwenye vifungo. Kuna aliyezaliwa kwa ajili ya kukwambia nenda ukabarikiwe. Kuna aliyezaliwa kwa ajili ya kukwambia saa imefika. Kuna aliyezaliwa kwa ajili ya kukwambia yatosha katika mateso haya.
Ni nani huyo? Lazima ifike wakati uweze kutulia, mwambie Bwana, Bwana nionyeshe ni nani aliyezaliwa kwa ajili yangu. Pamoja na kwamba Mungu amemchagua Paulo, lakini bado ili awe mtume mkubwa lazima akutane kwanza na aliyezaliwa kwa ajili yake. Yesu akamtokea Anania kwenye ndoto, kwenye maono, akamwambia, nimemchagua Paulo kuwa mtumishi wangu, naye atakwenda kwa wasiotahiriwa kulihubiri jina langu, lakini haitoshi, maana ulilonalo kusudi langu limebeba ufunguo wa maisha yake pamoja na huduma aliyo nayo. Bwana akamtokea Anania kwenye maono akazungumza naye. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Matendo ya Mitume ile sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 15. Unasikiliza kwa makini kwa sababu nataka nikupe pointi ambayo itakusaidia kwenye maisha yako. Kazi yangu ni kukupanua ufahamu wako, uwe ni mtu mwenye uwezo. Haleluya. Pamoja na kwamba Yesu amekuita, lakini lazima ukutane na aliyezaliwa kwa ajili yako. Wakati Yesu anamtokea Paulo katika njia inayokwenda Dameski, Anania hakuwepo, lakini haitoshi mpaka akutane na Anania. Yesu anamtokea Anania kwenye maono, anamwambia nenda. Anania akamwambia, je, sio huyo mtu ambaye alikuwa na barua mkononi kwa ajili ya kuwakamata watu kama sisi? Akamwambia usiogope, nenda. Akamwambia, tazama, kuna mtu wa Tarso naye anaomba, nenda uonane naye, kwa sababu mtu huyo anapaswa kulichukua jina langu kwa ajili ya Israeli. Ukisoma ule mstari wa 15, kwa ajili ya wafalme, kwa ajili ya mataifa, naye atajua atakayoteswa kwa ajili ya jina langu. Kwa nini analipia fidia? Kwa sababu wakati mwingi ametumika katika namna ya kuligeuka jina langu, lazima alipe deni kwa mateso ya jina hilo. Haleluya, haleluya. Anania alipokwenda pale, alipomkuta mtume Paulo, maandiko yanasema akamgusa macho yake, maana alikuwa ni mtu asiyeona ndani ya siku 3. Yale magamba yaliyokuwa kwenye macho akaondoka, akapata kuona. Alafu akambatiza. Alipombatiza akampa chakula akala. Maandiko yanasema kutokea hapo sio Paulo tena yule wa mwanzo, na sio Sauli tena yule wa mwanzo, akawa ni mtu mwenye nguvu, lakini nguvu yake isingeweza kutosheleza kama asingekutana na Anania, maana alizaliwa kwa ajili yake kwa sehemu hiyo. Kuna mtu ambaye amezaliwa kwa ajili yako kwa kitu fulani, hata kama ni kadogo. Unapokutana naye lazima uvuke juu ya jambo hilo, uvuke juu ya jambo hilo, kwa sababu huyo mtu amebeba ufunguo juu ya kile ulichokuwa unakiomba. Kwa hiyo unapokutana naye lazima uvuke au upokee hicho ulichokuwa unaomba. Ni nani amezaliwa kwa ajili yako? Lazima umtafute. Mariamu alizaliwa si kwa ajili ya kuzaliwa kwake, alizaliwa kwa makusudi ya Yesu aliyezaliwa. Kwa hiyo kila mtu ana kusudi la Mungu ndani yake. Hakuna mtu ambaye yuko kihasara. Unapojiona uhai, ujue kabisa uhai kwa sababu ya fulani, sio kwa sababu yako. Wanadamu tunategemeana, tunategemeana, na ndio maana ili mataifa yabarikiwe ilipaswa Ibrahimu azaliwe. Maana anasema nimekufanya kuwa baraka, na katika wewe jamaa zote za ulimwengu, jamaa zote za mataifa watabarikiwa, lakini bila wewe hakuna baraka juu yao. Kumbe kuna mtu anazaliwa ili mimi nibarikiwe kupitia baraka aliyo nayo. Ili Mungu Baali ashindwe na manabii wake, ilipaswa Eliya azaliwe. Naongea na mtu? Haleluya! Ili wale miungu Baali washindwe, miungu Ekroni wapigwe, wale manabii wa uongo wachinjwe, ilipaswa Eliya, sio Elisha. Eliya. Na ndio maana sio kila nabii atasimama katika zamu ya mwingine, atafanya kama mwingine. Hapana.
Huyu kazaliwa kwa ajili ya hii, mwingine hawezi kuingilia pale, wala hana upako wa kufanya. Kulikuwa na manabii wengi sana nyakati hizo, walikuwa akina Obadia ukijumlisha na wana wa manabii, lakini hawakuwa wao, ila ni Eliya. Haleluya! Mungu angeweza kusema na mwingine pia, sema juu ya mvua katika Samaria ifunge isinyeshe, lakini alizaliwa kwa ajili ya hilo, sio mwingine, ni Eliya. Je, una shida gani kwenye maisha yako? Una haja gani ulio nayo katika familia yako? Umeshawahi kumuuliza Mungu ni nani alizaliwa kwa ajili ya haya? Ni nani Bwana alizaliwa kwa ajili ya haya? Maana kuna mtu aliyezaliwa kwa ajili yangu, kuna mtu aliyezaliwa kwa ajili ya mwanangu. Na ndio maana kabla ya wewe kukutana na mimi ulikuwa unasali mahala, lakini pamoja na kwamba ulikuwa ukiabudu kule, bado kuna vitu ulivikosa. Shida sio wewe kuabudu pale, wala tatizo sio wewe kuweza kuomba na yule mtumishi au na wale wana maombi. Hujakutana na aliyezaliwa kwa ajili yako. Nataka unisikilize kwa sababu nakufundisha kitu cha msingi sana. Kuomba na watu kundi haimaanishi kwa kufanikiwa kwa shida uliyo nayo, ila mtu mmoja alizaliwa kwa ajili yako ni sawa na majeshi 1000 ya wana maombi, ama ni zaidi ya majeshi 1000, kwa sababu yeye anaponena jambo linatokea, maana automatically amezaliwa kwa ajili ya hicho. Haleluya, haleluya. Ulikuja ulikuwa unalia sana, una maumivu sana, umefungwa sana, umeteswa mno, umeghadhabika sana, lakini baada ya kufika ushuhuda, maanake ukafunguka moyo wako ukawa safi. Ni kwamba ili wewe uvuke, ilipaswa ushuhuda izaliwe kutoka mbinguni. Mungu aijengee misingi yake, aseme hili ni kanisa la ushuhuda. Alafu baada ya kuzaliwa hilo kanisa ndipo upone, ndipo uvuke, ndipo utawale. Kuna wakati ili Wafilisti wakimbie, lazima Daudi aonekane kwenye familia yako. Atakapomwangusha mkuu wao anaitwa Goliati, wale wengine watakimbia. Haleluya, haleluya. Shida sio wewe kuwa na majeshi mengi, hapana. Unajua nje na Daudi, jeshi pia la Israeli walikuwa ni wengi vile vile, lakini hakuna hata mmoja aliyehusika kunyanyua upanga wake kwenda kupigana na Goliati. Maandiko yanasema jiwe moja laini. Kwa nini laini? Anatufundisha kitu Mungu ya kwamba haijalishi una silaha au hauna. Maana hata mfalme Sauli alipomvalisha Daudi mavazi, Daudi akaona kama kubanana, kwa sababu sijazaliwa ili nivae haya ndipo nimpige Goliati. Hapana, kwa kuwa mimi nimezaliwa automatically kumshinda, haina haja ya haya mavazi, akayavua. Na ule upanga ule mkuki akamwambia a. Akachukua kimkoba chake, kimfuko kidogo kina mawe ya kupigia ndege wale wachanga wachanga, akaondoka nako, kwa sababu yeye amezaliwa kwa ajili ya kumwangusha adui, manake lazima tu angeanguka. Na ndio maana Goliati alipomuona akasema, we mtoto mwekundu laini mzuri namna hii, unakuja kupigana na mimi, umeshindwa kula ugali ukalala. Daudi naye akamwambia, yatosha sasa, toka siku ya kwanza mpaka sasa ya 40 umekuwa ukiyatukana majeshi ya Israeli na Mungu wao, haki ya Mungu hauwezi ukaishi. Mimi nitakupiga kwa jina la Bwana. Wewe umekuja kwa ufumo, wewe umekuja kwa upanga, umekuja kwa mavazi ya chuma, lakini mimi nitakupiga kwa jina la Bwana, kwa sababu nimezaliwa ili nikuangushe. Yawezekana umekaa na jirani hapo, lakini amezaliwa ili yule mchawi afe, amezaliwa ili adui yako afe, amezaliwa ili watu wale wapigwe, amezaliwa ili watu fulani waanguke. Nami nakwambia siku ya leo, mwambie Bwana, na hayo ni maombi yangu ya kwamba kukutanisha na mtu ambaye amezaliwa kwa ajili yako, ili yule anayesengenya kwa ajili yako awe bubu ghafla, yule anayesema mabaya afungwe kinywa chake, maana utakapokutana naye atakwambia yatosha. Wale wanaokuumiza watapigwa wao, wache wapigwe wao. Akiongea mara moja, wewe kalale, wamepigwa. Kuna wakati bado una shida ya muda mrefu sababu hujakutana na mtu amezaliwa kwa ajili yako.
Nisikilize, mwambie Mungu, mwachilie aliyezaliwa kwa ajili yangu, maana ninajua faida sio yeye alichonacho kwa ajili yangu, hicho ndicho faida alichokibeba. Kuna wakati mwambie Mungu, ni nani aliyezaliwa? Ni kanisa gani limezaliwa kwa ajili yangu? Na nitakapofika hapo nione muujiza ukitokea. Ukikaa ukitafakari utaona kabisa sio kila mahala ulikopita ulibarikiwa, lakini kuna sehemu unapokanyaga unabarikiwa, kwa sababu sehemu hiyo ipo kwa ajili yako, sio kwa ajili waliopo kwenye sehemu hiyo, kwa ajili yako wewe. Wakati mwingine unaponitazama, sio nipo kwa ajili ya faida yangu, nipo kwa ajili yako. Haleluya! Ilinipasa niwepo ili wewe usikie maneno haya. Ilinipasa niwepo ili wewe usikie injili hii. Ilinipasa niwepo ili nikuhubirie. Ilinipasa niwepo ili nikuombee. Haleluya! Nami nasema nimezaliwa kwa ajili yako, nimezaliwa kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Ninatoa nabii kwenye familia yako, kama Bwana Mungu aishivyo, anaelewa, sema amen. Haleluya! Nataka niongee na familia yako, kwa kuwa nimezaliwa kwa ajili ya familia yako. Kama kuna mtu ambaye anaelewa maneno haya, naamini kabisa kwamba yatafika ndani ya nyumba yake, kwa kuwa umekuja hapa siku ya leo na ukalikuta neno hili, maana yake ni wazi kabisa ya kwamba umezaliwa kwa ajili ya kuja kusikiliza neno hili, na nimezaliwa ili niweze kuitamkia neno familia yako inuke. Nimezaliwa ili niseme na shida ulionayo iondoke. Nimezaliwa ili nitabiri kwako ikatimie. Nimezaliwa ili niseme juu yako na uone njia. Nami nasema juu ya wanao kwa jina la Yesu, kwa kuwa nimezaliwa kwa ajili yao, ninatamka malango kwa ajili yao kwa jina la Yesu. Ninatamka mafanikio kwa ajili yao kwa jina la Yesu. Ninatamka kufanikiwa kwao kwa jina la Yesu. Baraka zinamwagika juu yao. Ninatamka kuvuka juu ya masomo yao. Neno hili halitarudi bure kwa jina la Yesu. Ninatamka kuongezeka juu ya biashara yako. Ninatamka kuongezeka juu ya masomo yako. Ninatamka kuongezeka juu ya uchumi wako. Ninatamka kuinuliwa ndani ya ndoa yako. Ninatamka kuvuka ng'ambo ndani ya hayo magumu. Ninatamka kuvuka bahari ya kipepo kwa jina la Yesu. Kwa kuwa nimezaliwa kwa ajili yako. Ndio maana kuna wakati niliposema jambo ulivuka. Kuna wakati nilipoomba kwa ajili yako ulivuka. Nami nasema siku ya leo, kwa kuwa nimezaliwa kwa ajili yako, huu mwaka hautaisha. Lazima yale mahitaji yako uliyoandika yatimie kwa jina la Yesu. Kwa kuwa nimezaliwa kwa ajili ya hao, nami nasema lazima itimie kwa jina la Yesu. Ugumu wa maisha ikawe mwisho kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kuna wakati ambao kuomba kwako hakuwezi kukafanya jambo likatokea. Sijasema usiombe. Kuna wakati ambao kuomba kwako hakudhihirishi kitu. Pamoja na kwamba umefunga, hakuna kitu. Unachotakiwa wewe ni kukutanishwa tu na aliyezaliwa kwa ajili yako basi. Hata wale ambao hawakuwa na unyayo walipokutanishwa na waliozaliwa kwa ajili yao, unyayo wakaonekana. Haleluya! Hata wale waliokuwa na shida ndani ya matumbo yao, shida kwenye miguu yao, shida kwenye vifua vyao, shida kwenye viungo vyao, walipokutana na watu ambao wamezaliwa kwa ajili yao, walipona. Haleluya, haleluya. Mama anajua alipokutana na aliyezaliwa kwa ajili yake, nini kikatokea? Mshangilie Bwana. Haleluya. Na najua kila mtu uliyoko hapa ulipokutana na mtu aliyezaliwa kwa ajili yako, haina haja ya kutumia nguvu, haina haja ya kutumia nguvu. Unafanikiwa, unashinda, unavuka. Kuna wakati mwambie Mungu, nikutanishe na aliyezaliwa kwa ajili yangu, maana huyo ndiye atafanyika daraja la mimi kuingia Kanaani. Huyo ndiye atafanyika mwongozo wa kunifikisha katika nchi ya ahadi. Kumbe kuna Musa yupo, kuna Yoshua yupo.
Kuna Nehemia yupo, kuna Yeremia yupo. Maanake kuna mtu amezaliwa kwa ajili ya mtu fulani au kwa ajili ya familia fulani. Na wala huwa nasema sio kila mtumishi atakuja aombe nyumbani kwako amani inatokea. Kuna mtu mmoja anaweza hata asiombe, kwa kufika kwake tu anakuwa amani ndani ya familia nzima, kwa sababu unyayo wake una baraka kwa ajili ya hiyo familia. Anapokanyaga, manake baraka imeinuka kwenye ile familia. Ndio maana sio kila mmoja utaweza kukaa naye kwa amani, hata kama ni ndugu yako umezaliwa naye, lakini hajazaliwa kwa ajili yako. Haleluya. Umezaliwa naye tumbo moja, lakini hajazaliwa kwa ajili yako, amezaliwa kwa ajili ya mwingine. Na kuna aliyezaliwa kwa ajili yako. Leo hii watu hawaelewani katika familia mbalimbali na koo mbalimbali. Wewe hauelewani na fulani. Saa zingine inawezekana shetani naye yuko kazini, anachofanya anakupishanisha na aliyezaliwa kwa ajili yako, labda utofautiane naye au uwe mbali naye, usiuone muujiza ambao uliwekwa ndani ya mtu yule. Hata kama mtu huyo ni mlevi sana, hata kama mtu huyo ni wa namna gani, tambua yupo kwa ajili ya mwingine. Siku atakapojitambua na akili yake ya kipumbavu ikaondoka, akatakaswa, akalikiri jina la Bwana, atakuwa faida ya mtu yule alizaliwa kwa ajili yake. Kuna watu leo wanahangaika kwa sababu kuna malevi kule, kuna mazinzi kule, yamezaliwa kwa ajili yao, alafu bado yako mataifani. Haleluya, haleluya. Hili jambo linaendana sana na habari ya mahusiano. Ndio maana Mungu akasema, akamletea Adamu wa kufanana, sio akamletea mwanamke, wa kufanana. Maana ukimletea mwanamke haitoshi, anawezekana asifanane. Maana tunachomaanisha nini? Anachomaanisha ni kwamba huyu ni kwa ajili ya Adamu. Sasa tukiondoka kwenye mahusiano, tukija kwa namna ya huu ni uchumi wako, hii ni elimu yako, hii ni kazi yako, hii ni biashara yako, huu ni uhai wako, huu ni uzima wako. Kuna mtu aliyezaliwa kwa ajili ya hayo, ukikutana naye. Ndio maana kuna wakati ulipomwambia mwanao kakutane na baraka, alivuka. Lakini haimaanishi alianza kukutana na mimi, alianza kukutana na watumishi wengine wengi sana. Sio kama anaeleweka. Haimaanishi alianzia kwangu ndo mara ya kwanza, hapana. Hata wewe haujaanzia kwangu. Naongea na mtu. Ulianzia kwa wengine. Lakini kuna mmoja aliyezaliwa kwa ajili yako. Mwambie Mungu, ikiwa yuko mashariki, sogeza. Ndio maana maandiko yanasema nitawatoa watu katika mashariki ya mbali. Sio tu watu wowote kwa sababu ni wanadamu, no, waliozaliwa kwa ajili yako. Anasema nao watauleta utukufu mwingi kwako, watakuletea utajiri. Sio kila mtu, waliozaliwa kwa ajili yako watakuja. Haleluya! Sio kila mtu aliweza kushika mavazi ya Yesu na kuyafua. Kuna waliozaliwa maalum kwa ajili ya hiyo kazi. Na sio kila mtu anaweza kufua mavazi yangu au kuyagusa. Kuna mtu maalum akifanya anabarikiwa. Haleluya. Sio kila mtu anaweza akasafisha hiki kiatu akabarikiwa. No. Utasafisha tu kinang'aa, lakini baraka hakuna. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu amezaliwa kwa ajili yako. Ni nani? Kuna mtu aliyezaliwa kwa ajili yako ili wewe usikie habari njema ya ufalme wa mbinguni. Na ndio maana kuna wakati unapopita pita masokoni huko mjini unasikia haleluya, haleluya, lakini ni kama vile hujasikia. Ni habari za Mungu, lakini mbona hausimami sasa usikilize, unapita tu. Ila ukisogea mbele tena kuna sehemu tena wanahubiri, hapo unasikia kuvutwa, unasikia kuvutwa kwa sababu ile injili au ile habari imeletwa au imekuja kwa ajili yako.
Haleluya. Umekuja hapa sio kwa sababu umeshikiwa fimbo huko nyumbani. Umekuja kwa sababu hili eneo na hili kanisa limezaliwa kwa ajili yako. Hakuna mtu aliyekuja hapa kwa kupigwa fimbo, kwa kulazimishwa nenda. Umekuja kwa sababu shuhuda imezaliwa kwa ajili yako. Haleluya. Nami nakwambia kwa kuwa shuhuda imezaliwa kwa ajili yako, hapata kuwa na utasa nyumbani kwako, hapata kuwa na mauti nyumbani kwako, hapata kuwa na masikini nyumbani kwako, hapata kuwa na magonjwa ndani ya nyumba yako, wala hapata kuwa na mabaya ya aina yoyote ndani ya mji wako kwa jina la Yesu, kwa kuwa umekanyaga mahala palipozaliwa kwa ajili yako. Haleluya. Ili mitume wao mitume, ilipaswa Yesu azaliwe. Wasingeweza kuwa mitume mpaka Yesu awepo. Haleluya. Haleluya. Yawezekana wakati mwingine unamwambia Mungu au unamlalamikia, mbona jambo fulani sioni, kumbe kawekeza kwa mwanao. Anakwambia fulani huyo ndiye kila kitu unachokitaka, maana kazaliwa kwa ajili ya hayo. Kwa kuwa humtambui, unanilalamikia mimi, unanung'unika mbele zangu. Haleluya. Haleluya. Hata Yesu hakujua ya kwamba kana kuchunga kondoo eti ndo kafalme, hakujua. Lazima ifike wakati usiwe kama Yesu. Alikuwa ni mtu asiyejua nani ni mfalme. Fika wakati ujue kwenye familia yangu nani ni mbunge, nani ni rais, nani daktari. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu amezaliwa kwa ajili ya wengine. Kuna mtu amezaliwa kwa ajili ya uzao wako, na kuna mtu amezaliwa kwa ajili ya biashara uliyo nayo. Sio kila mmoja ataiombea ibarikiwe biashara, ibarikiwe biashara, anainua mpaka mikono, kesho yake ndo unapata hasara zaidi. Haleluya. Haleluya. Wakati mwingine shetani anachokifanya anakupishanisha na aliyezaliwa kwa ajili yako. Kwa hivyo yeye naye anawatumia wanadamu kama fimbo ya kukutoa mahala palipozaliwa kwa ajili yako. Alafu baada ya hapo unaanza kutangatanga, unakuwa ni mtu asiye na kikao duniani. Pote ni pa kwako, magharibi ni wewe, mashariki wewe, kusini wewe, kaskazini wewe. Unatangatanga, huna makao, huna mahala maalum pa kuabudia, kwa sababu tayari haujapajua ni wapi palipozaliwa kwa ajili yangu. Haleluya. Sio kila eneo ni eneo ambalo lipo kwa ajili yako. Yawezekana lipo kwa ajili yako kwa sababu umejenga pale, lakini si kwa namna ya kibaraka za roho. Hapo pako ukutane na alizaliwa kwa ajili yako, au uende kwenye eneo lililoandaliwa kwa ajili yako. Ndio maana ulibarikiwa si kwa sababu ulikuwa umekaa nyumbani, ni kwa sababu ulikuja kanisani. Kulikuwa na uwezekano wa kubarikiwa pale pale, lakini Mungu akasema eneo hili si kwa ajili ya baraka, ni la kwako, lakini si kwa ajili ya baraka. Huyu ni ndugu yako, lakini si kwa ajili ya baraka, yaani si kwa ajili ya baraka yako. Haleluya! Yawezekana hapo nyumbani kwako ni pa kwako kwa ajili ya kuwa baraka kwa atakayekuja kukanyaga, inakuwa baraka kwake. Haleluya, haleluya! Nani ananielewa? Haleluya! Lazima utambue ni nani aliyezaliwa kwa ajili yako. Kwa nini? Hebu jiulize, kwa nini Mungu anakomaa na Musa? Ilifika wakati Musa anataka kukataa agizo la Bwana, mpaka Mungu akakasirika, akamwambia, je, miujiza yote hii yanayoifanya ni nani kama si mimi? Aya, go no maswali. Oh, mimi mzito siwezi kuongea, nitakupa Haruni, atakuwa msemaji wako. Oh, nitawezaje? Shika hiyo fimbo. Anachotaka ni kwamba aende, kwa sababu amezaliwa kwa ajili ya Israeli, na sio amezaliwa kwa ajili ya Israeli peke yake, amezaliwa tu kwa ajili ya kuwatoa. Akishawatoa ameshamaliza. Kazi yake ilikuwa ni hiyo tu, kuwatoa. Kwa hiyo kuna mtu aliyezaliwa kwa ajili ya kukutoa kwenye huo maskini.
Kwa sababu huo umaskini ni sawa na Misri. Kwa hiyo kuna mtu amezaliwa kwa ajili ya kuwatoa tu kwenye ule mji, alafu baada ya hapo muda wake unaisha, anashika tena mwingine anaitwa Yoshua. Yeye alizaliwa kwa ajili ya kuwaingiza katika nchi ya Kanaani. Haleluya! Lakini Agano Jipya, maandiko anasema hivi, ni agano lililo bora na huduma zilizo bora zaidi kuliko zile huduma za zamani. Ilikuwa kama kamba au kijiti, wanapokezana Musa, Yoshua, ilikuwa wanapokezana namna hiyo. Lakini kwa kuwa huduma za leo ni zilizo bora, hamna tena kijiti. Mungu anakukutanisha na aliye moja kwa moja kwako.
Amen.
Sio yeye anakupokea mwingine, nao anakukutanisha na kinywa kimoja tu, maana ni huduma zilizo bora kuliko zile za mwanzo. Haleluya, haleluya. Leo hii ushuhuda imekuwa baraka kwa sababu baraka nipo. Haleluya. Na ndio maana sio kwa sababu kila mtumishi atakapokuja basi awe baraka. Yeye atakuja kama mtumishi, ila hajazaliwa kwa ajili ya ushuhuda.
Amen.
Haleluya. Hajazaliwa kwa ajili ya nini? Ndio maana akisimama yeye ni tofauti na mimi, kwa sababu mimi niko mahala ambako nimezaliwa kwa ajili ya hapo. Ni sawa na simenti, ukiweka mahala ambapo ni pa kwake inashika haraka mno. Iweke tu mahala ovyo ovyo, haishiki. Haleluya, haleluya. Jiulize hapo ulipo, kati ya huyu jirani pembeni hapa hapa na hapa, nani amezaliwa? Usimwone, inawezekana amekunja sura, lakini ndio huyo. Ni nani aliyezaliwa kwa ajili yako? Alafu huyo huyo ndio ulikwazana naye juzi. Haleluya, haleluya. Ndio maana Yesu akasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu, kwa sababu huwezi jua, you never know nani amezaliwa kwa ajili yako kati ya hao. Wewe unaona kichaa kuja pale ofisini kwako, samani nina njaa. Neno. Unamfukuza. Lakini pengine kuna namna ambavyo Mungu amemsogeza akamwambia, pamoja na kwamba yuko hivi, ila chukua kusudi ambalo ni la kwako liko ndani yake, fanya kile anachohitaji, utakuwa umeshanasua kile cha kwako. Anaondoka zake, tayari umeshamaliza, huna biashara naye tena, umepokea cha kwako. Ndio maana akasema pokeeni wageni, maana miongoni mwao yawezekana mkapokea malaika, kwa sababu kuna kati ya hao wageni, sio kila mgeni utaingiza jambazi. Unaona anavaa kininja hivi, nabakisha maji, nisaidie. Usiku unasaidiwa wewe, kuhamishwa kitandani kupelekwa sebuleni, sikio huna. Haleluya. Mimi wanamwambia kabisa, Bwana umesema, ila sitapokea kwa kuwa ni mgeni. Vile Roho atakaponiambia ndivyo nitakapopokea. Nikiona huyu wewe aise, endelea mbele. Ni usiku, ni usiku ndio, kwani kuna mtu amesema ni mchana? Endelea mbele. Haleluya. Haleluya. Kuna saa utapokea jambazi, ndio mwisho wa siku andiko linatimia, watu wako wanaangamia wakosa maarifa. Sio eti mimi ni mtakatifu nitapokea kila, hakuna. Utakufa na utakatifu wako. Haleluya. Haleluya. Unaamka asubuhi kuna vidole vimepungua. Nilimkaribisha mwenyewe. Haleluya. Utafikiri uko uwanjani sasa. Antipa na Agape wanapigana. Lazima utambue ya kwamba kuna wakati ambao napaswa kukutanishwa. Unajua iko hivi, mimi mtumishi sio lazima niwe mimi kwa ajili yako. Kuna wakati nakusaidia kukutanisha na aliyezaliwa kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Kwa wengine linaweza likawa limezaliwa kwa ajili yao, Lakini kwa baadhi yao ninatumika kuwakutanisha na waliozaliwa kwa ajili yao, aidha katika roho au katika mwili. Naweza nikakuungamanisha na aliyezaliwa kwa ajili yako katika roho na bado ukapokea, kwa sababu Mungu wetu ni roho, baraka zake ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo nina uwezo wa kufanya hivyo. Yawezekana aliyezaliwa kwa ajili yako sasa ni marehemu, lakini baraka zako zinaishi, maana hazihusiani na kufa kwake. Kufa kwake sio kufa kwa baraka, no. Alishakufa, baraka zetu zije. Yesu alijiwaisha aende, lakini baraka zetu. Kufa, unajua sometimes ni kutaka tu kwa mtu. Ukikataa ukikataa mpaka kifo kinaona "Huyu mbishi, tuondoke." Haleluya. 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 Nani amezaliwa kwa ajili yako? Mwambie jirani yako, je, wamjua? Wakati mwingine kwenye ndoa za watu, niseme au niache? Kwenye ndoa za watu, kila siku ya wiki ni mikiki mikiki. Haleluya. Kila kukicha leo umeniwahi ya macho na mimi ndo njoo sasa, njoo. Kwa nini ulikutanishwa na mtu ambaye hajazaliwa kwa ajili yako? Haleluya. Ukileta hoja jepesi ninakwambia pumbavu, naleta mambo gani unakuja kuleta? Na kwa sababu ya kiherehere wetu tulikutanishwa na watu ambao hawajazaliwa kwa ajili yetu. Na kila siku naamka wewe umejaa tu mashavu. Vipi? Yaani nina hasira. Kwa nini si baba fulani? Si mama fulani? Kwa sababu umekutana na mtu ambaye hajazaliwa kwa ajili yako. Ulikutana naye katika namna ya kukurukeke. Nakupenda, nakupenda pia. Wakati iko haraka kweli kujibu. Mwambie kunipenda sio shida, maana kupendwa ni neno. Haimaanishi kujali. Kupenda ni neno, hata mimi naweza nikalitamka mara elfu. Kaa kwa kutulia. Tunamuuliza Jehova, wewe umezaliwa kwa ajili yangu? Kama hapana, kushoto, mimi kulia, habari imeisha. Si mtumishi omba iwe hivyo, mtumishi omba hivyo hivyo hivyo, iwe tu hivyo hivyo hivyo, usiache iwe hivyo hivyo. Wewe ndio unalazimisha iwe hivyo, kwa sababu ulitolewa out ukapelekwa kwa magunya, ukatolewa pale, ukapelekwa sehemu fulani, toroka uende, alafu urudi uje. Baada ya hapo basi iwe huyo huyo iwe huyo huyo. Amekupeleka sijui wapi wapi, ukapanda kigorofa kidogo cha hoteli hujawahi kupanda, ndio ni huyo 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 huyo. Haleluya! Kuna watu leo wanahangaika kwa sababu walikutana na watu ambao na ni mpango wa giza na watu ambao hawakuzaliwa kwa ajili yao. Tutalazimisha tu iwe amani, lakini haitadumu kwa sababu haikuwa hivyo. Yaani ni neema tu itakaa juu, kwa sababu hayawi hayawi sasa amefanya no way. Kwa hiyo ni neema tu itakaa juu. Sasa iwe faida kwako wewe binti na kijana. Tena uzuri, labda ukafungia ndoa kwingine hapo. Oh, ni mtu aliyenyooka na aliyezaliwa kwa ajili yako. Kama ni kimtu nakwambia hiki sio cha kwako, ukilazimisha pambana na hali yako. Sisi hatupo. Watumishi wa pale sio hawataki, tunataka mtu aliyezaliwa kwa ajili yako. Na siku hizi mabinti huwa wanachagua, nataka mtu awe hivi, ana kazi, ana kazi, ana kazi. Si ungesoma upate ya kwako, unataka za watu. Haleluya! Unataka kazi za watu, tabia gani? Wewe unataka kazi, unataka mume?
Mengine ya kiume mtu basi nataka binti mwenye kazi, alafu lenyewe halina. Yaani bosi wako anakuwa mwanamke. Mimi nimekaa tu nyumbani naangalia TV, nimeweka ni la kiume. Ah, mke wangu ameenda kazini, so tafuta na wewe. Hata kama ukimpata ana kazi kama sio wa kwako, si ndio hao hao, kesho ni dudu hapo. Kesho kutwa ni dudu. Kesho kutwa pepo limetoka. Mara machongo yametoka, unakuwa ni mapengo. Si ulikuwa unataka mwenye kazi? Haya, kazi ndio hiyo anayokupa. Ifike wakati mwambie Bwana, nipe aliyezaliwa kwa ajili yangu. Haijalishi anabaki pensi nyanya amepauka, huyo huyo ninajua kupitia hapo baraka itasimama. Wewe unachotafuta ni mtu aliyezaliwa kwa ajili yako, na kwa kuwa Mungu huangalia afanane na wewe, sio afanane na wewe kimaisha, no, afanane na wewe kwa namna ya kuwa naye, hautashindana naye. Kung'aa na kupauka ni sawa na nguo, utaingia kwenye matope bado unaifua. Kwa hiyo hata watu wako hivyo, leo mchafu, kesho msafi. Haleluya, haleluya. Mwingine kashawaza mtumishi alikuwa sijawahi kuwa mchafu. Haleluya, haleluya. Kwa sababu nilikutanishwa na watu ambao walizaliwa kwa ajili yangu, wanaitwa wazazi. Kwa hiyo wewe usiri nang'aa. Haleluya, haleluya. Wanao wasafi kwa sababu walikutanishwa na wewe ambaye ulizaliwa kwa ajili yao na ukawazaa. Kwa hiyo cha mtu lazima kiwe kama yeye alivyo. Kama sio cha kwako, ndio huko kuvutana. Mimi naenda kulia, mimi naenda kushoto, mimi naenda kulia, mimi naenda kushoto kulia. Ndio hayo. Nani amezaliwa kwa ajili yako? Mwambie Bwana, inua kuhani aliyezaliwa kwa ajili ya uzao wangu, na ikiwa ni Baraka aje anene juu ya uzao wangu, na ikiwa ni Fero aje anene juu ya familia yangu, na ikiwa ni mwanangu anaitwa Edward aje anene juu ya familia yangu, na ikiwa ni mwanangu anaitwa Mwasuguru yeye aje anene kwa ajili ya familia yangu, na ikiwa ni mwanao ambaye anaitwa Jaga Jaga Gete Kugete aje anene juu ya familia yangu. Kwa hiyo mwambie Bwana, kile kilichozaliwa kwa ajili ya familia yangu na kiinuke, nikutanishe nacho kwenye ulimwengu wa roho au mwilini, kwa namna yoyote, na baada ya kukutana nacho nisemeshe ya kwamba ni hichi, nisije nikapishana nacho kumbe ni chenyewe. Haleluya! Unaweza kufikiri ni kichaa, lakini ukifanya nakwambia asante sana, shukuru. Mimi niko vizuri, ni mzima, sio kichaa. Sasa sijui utapaa, hiyo ni shughuli yako. Sisi tutapata taarifa ya habari baadaye, baada ya wewe kufanya tukio, kama ni kupaa au kucheka tu. Baada ya kukutana nao utatusimulia baada ya hapo. Haleluya, haleluya. Kikubwa nilichokuwa nataka ni wewe uweze kuelewa juu ya ujumbe huu. Usikariri kila kitu, tusimame tuombe nao kila kitu, tufunge labda tatu, kufunga zenyewe ni labda tatu, labda tusiende kwa kukariri, tumesha kariri. Nifunge na kwamba no, muulize Mungu nafanikiwaje juu ya hili. Si una Roho Mtakatifu atakwambia, anakuambia ili ufanikiwe kwa hili, nenda kwa yatima kawabariki, hata kama huna kitu, wewe kawaombea uondoke. Wewe nakwambia nenda hospitali kaombea wagonjwa wa wodi fulani, unaenda unaomba. Sio kila tuombe, sasa tuombe, familia tuombe. Ndio hivyo tunafika hodi, watu hawana sauti, kila saa wanaomba tu, eti wao wanaomba. Nisikilize na kufundisha kitu cha msingi, uwe mpana, usitegemee njia moja. Kuna saa unasikia ndani kuomba, na ndio maana hata ukiomba hiyo siku huwezi ukaisahau. Siku fulani niliomba sana, kwa sababu ilisetiwa kwenye maombi. Kuna saa hata bila kuomba unafanya kitu fulani kwa mtu, unasikia amani siku nzima.
Kwa sababu ilitakiwa iwe hivyo. Kumbe sio kila kitu kuomba. Kuna wakati kutana na fulani ni sawa na maombi kwako. Haleluya, haleluya. Nazidi kukupa maarifa, sio kila wakati uombe. Na ndio maana watu wengi ambao walishuhudia kipindi cha juzi hapo, nilikuwa nganganganganga kukukuku kekeke, lakini sasa hivi niko kukuku kachakakaka. Ni kwa nini? Kwa sababu alikutana na ushuhuda. Ni kwa sababu alikutana na neno la hapa. Ni kwa sababu alikutana na nguvu ya hapa. Kwa hiyo kumbe kuna wakati ambao sio kuomba kwangu ndo kunanivusha, ni kwa sababu nilikanyaga mahala palipoandaliwa kwa ajili yangu. Na ndio maana kuna wakati utajilazimisha uwe na amani, lakini haiwi vile, ila ukikutana na mtu fulani, amani timilifu ndio inakaa sasa. Haleluya, haleluya. Kuna siku ile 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 ile, si unakumbuka ulikuja hapa, ulikuwa na madukuduku ndani yako, lakini mtumishi na uliponana na mimi dukuduku likafanyaje? Likadukule, likaondoka. Kumbe shida ilikosa nikaniomboleza ni Mungu nijaze, Mungu nijaze. Ujaze nini sasa? Umekuwa tairi. Mungu nijaze, Mungu nijaze, Mungu nijaze, nijaze. Utabasti, yanayojazwa huwa yanabasti. Mungu nijaze, Mungu nijaze. Ujaze nini? Haleluya. Nijaze amani, nijaze amani. Haleluya, haleluya. Amen, haleluya. Lakini kumbe mtu anajilazimisha awe na amani, lakini akikaa kidogo dukuduku tena. Ukikaa ukitafakari kwenye maisha yako yote, katika kila sekta uliyovuka au ulifanikiwa kupita, kuna mtu aliinuliwa. Kwa hiyo huyo alizaliwa kwa ajili yako kwenye kipande hicho, kwenye hicho kipande kifupi. Haleluya. Anainuliwa huyu kwenye kipindi hiki, anakuvusha, anakuacha. Mwingine tena anakuja, alizaliwa kwa ajili ya kitu kingine, anakuja pale, anakuacha. Ndivyo tulivyo. Ushuhuda na ikawe moja kwa moja ilizaliwa kwa ajili yako siku zote, na ikawe kimbilio lako na majibu yako, na ikawe malango kwenye maisha yako siku zote kwa jina la Yesu. Ifike wakati kila mtu anajua, kila mtu anajua ya kwamba ni kweli, nikikaa nikitulia, kuna siku fulani nilikuwa na hiki, nilipokutana fulani hiki kikaondoka. Si ndio eh? Si ndio eh? Kuna watu walitabika miaka mingi, lakini sio kwamba walikuwa ni watu ambao hawaabudu. No, wanaabudu vizuri kabisa. Wakati mwingine yawezekana huko ndio walilia zaidi na walimaanisha zaidi katika roho na kweli, lakini haikuwa. Sio kwa sababu ya wewe kuomba tu katika roho na kweli. Omba katika roho na kweli, lakini pia mwambie Bwana katika hiyo hiyo roho na kweli, nikutanishe na yule alizaliwa kwa ajili yangu juu ya hiki, juu ya moja, mbili, tatu. Tukija kwenye maisha ya kawaida, niangalie. Tukija kwenye maisha ya kawaida, kuna wakati ulikuwa na shida fulani, labda ya tatizo la kiuchumi au ada au kitu chochote, lakini akainuka mtu akakusaidia. Kwa siku hiyo tuhajawahi kurudi tena. Hujawahi kuona hiyo? Labda umeishiwa unga, unakaa unashika kiuno upande huu, unapiga mahesabu, nafanyaje sasa? Nafanyaje sasa? Nafanyaje sasa? Nafanyaje sasa? Mara hodi, nimekuletea hapa matunda kidogo na unga. Hujawahi kuona hiyo? Kumbe kuna watu wamezaliwa kwa ajili yako katika vipindi tofauti tofauti. Ukipitia hapa nainuka mtu aliyezaliwa kwa ajili ya kipindi hicho, anakwambia usijali, utavuka.
Amina.
Kwa hiyo ukipita sehemu ainuka, anakwambia usijali, utavuka, na unavuka kweli. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Namna hiyo. Haleluya. Unawezekana una anko, una nani, lakini hajazaliwa kwa ajili yako. Unasema mimi hatuelewani na baba yangu, hatuelewani, hatuelewani. Yawezekana kuna mawili, alizaliwa kwa ajili yako, ila umezaliwa kwake, ila yeye si kwa ajili yako. Haleluya. Yeye amekuzaa, lakini sio yeye kwa ajili yako. Yeye kwa ajili ya mwingine na kuna mwingine kwa ajili yako.
Amen.
Uje kuona kwenye familia anatokea mtu mwingine anasema hebu nipe huyo mtoto mimi nimsomeshe. Uje kuona hiyo?
Nishaona.
Eh?
Nishaona.
Na itokee kwako kwa jina la Yesu. Tunachotaka ni wale waliozaliwa kwa ajili yako, sio wale walimu wauni wauni wale. Haleluya. Kwa hiyo wengi sana wako namna hii. Kwa hivyo lazima utambue nani alizaliwa. Mwombee mwanao alipo, popote alipo, mwambie Mungu, Bwana, kutanishe mwanangu na yule aliyezaliwa kwa ajili yake, ili akawe baraka kwake, akavuke. Unajua kuna mtu ambayo ikikutana na familia yako na mtoto wako ndo anarudishwa nyuma kabisa. Haleluya. Si nimemaliza?
Amen.
Simama sasa. Mshangilie Bwana kwa ajili ya ujumbe huu na jina lake libarikiwe.